Naam, tunaendelea na wakati huu mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaendelea huko New York. Kubwa ni kutambua ama kutengeneza mazingira ya kuwa na suluhisho la madola mawili kati ya Israel na Palestina, jambo ambalo kwa historia limekuwa ni ndoto ngumu kuifikia. Kwa miaka mingi sasa imekuwa ngumu kupata suluhisho la madola mawili. Kulikoni? Na licha ya kwamba idadi ya nchi zinazoitambua Palestina kama taifa huru ama kama nchi imekuwa ikiongezeka, na jambo ambalo pia limeushangaza ulimwengu ni mataifa ya magharibi kwa idadi kubwa yanazidi kuitambua Palestina, lakini bado inaonekana ndoto hiyo bado haiko karibu. Shida ni nini hasa kuifanya Palestina iwe taifa huru? Kwa Tanzania ilifanyika hivyo zaidi ya miaka 40 iliyopita kuonyesha msimamo wake wa kuitambua Palestina kama taifa. Na sasa tumeona mataifa hivi karibuni kama vile Uingereza, Hispania, Ufaransa na Ureno pia ikitarajiwa kufanya hivyo hivi karibuni kuitambua Palestina kama taifa. Na katika mjadala huu tunao Abdulaziz Jaad ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tutazungumza naye akiwa London nchini Uingereza, ambapo jana tu Waziri Mkuu Keir Starmer alitoa tangazo la serikali ya nchi hiyo kuitambua rasmi Palestina kama taifa. Jaad, karibu sana.
Asante sana Goodluck.
Na hapa studioni tunaye Mbwana Alyamtu ambaye pia naye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Mbwana.
Asante.
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru sana, naenda vizuri. Nashukuru sana Goodluck.
Naam, tuanzie huko London. Jaad, jana tulisikia kauli ya Sir Keir Starmer, kauli ambayo imefuata baada ya mataifa mengine pia kadhaa ya magharibi kufanya hivyo, na hili limezua mjadala mkubwa. Hii inaashiria nini hasa?
Asante sana. Kama ulivyotanguliza awali hapo kwamba ni mkumbo wa mataifa ya magharibi kuanza kuitambua rasmi Palestina ambayo tayari imeshaanza kutambuliwa huko nyuma miaka mingi, zaidi ya nchi 147, sasa hivi ni zaidi ya 150. Kwa upande wa Uingereza, hususan Uingereza ikiwa kama ni mtawala wa kikoloni wa eneo la Palestina mpaka mwaka 1948, Uingereza ina kitu tunachoita moral responsibility, wajibu wa kimaadili wa kuhakikisha kwamba lile taifa la Palestina ambalo lilikuwa likitawaliwa na Uingereza linajitawala lenyewe, na lilitoa ahadi huko kabla ya mwaka 1948, lakini liligubikwa vile vile na ule mkataba tunauita au azimio la Balfour Treaty ambalo mwaka 1917 Uingereza ilimwahidi au iliwaahidi wa Israeli Wayahudi kwamba itawapa sehemu ya Israeli, sehemu ya Jerusalem, lakini sambamba na kuishi pamoja na wazawa wengine wa pale ambao ni Wapalestina. Lakini kinyume chake kwamba Israeli toka alipopata uhuru mwaka 1948 alikuwa akitawala kimabavu eneo lile na akiendelea kusukuma na kuwaondoa Wapalestina hadi vita vilivyoingia hivi vya karibuni, Hamasi alivyowapiga Israeli na kuanzisha vita vya Gaza ambavyo sasa anahakikisha mauaji ya kimbari yanatendeka pale Israeli. Sasa kwa upande wa Uingereza, ule wajibu wake wa kimaadili wa kuhakikisha kwamba anatekeleza ile ahadi yake ya kwamba nchi mbili sambamba zinazoheshimiana na zinazoishi kwa amani mipakani pale zinatekelezeka, ambao tayari imeshachukua zaidi ya takriban miaka 80 toka hapo, ndio sasa hivi wanaanza kugubikwa na shinikizo la ndani la wananchi kusema kwamba wakati umefika kwa hizi nchi kusimamisha vita na kuanza kutambua nchi ya Palestina. Tuelewe wazi kwamba kuna tofauti ya kutambua nchi ambayo kama ulivyozungumza, kwa mfano Tanzania zaidi ya miaka 40 50 tunaitambua Palestina, na tofauti ya kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Bado Palestina haijakuwa mwanachama kamili. Itabidi wakati ukifika Baraza Kuu la Usalama la Mataifa la Umoja wa Mataifa lipige kura kuingiza huko. Kwa hiyo bado ni safari ndefu mpaka Palestina kuwa katika mwanachama, lakini tunaona kwamba kuna wimbi kubwa la utambuzi likitanguliwa safari hii na nchi za Magharibi, Uingereza, Canada, Australia pamoja na Portugal, lakini kuna baadhi ya nchi mpaka sasa hivi zimekaa pembeni, kwa mfano Ujerumani pamoja na Italy.
Australia
Aha.
Kwamba Italy kuna maandamano makubwa si chini ya watu milioni jana walitokeza kuishinikiza bado nchi yao, lakini bado kuna hizo nchi ambazo zimekaa pembeni.
Sawa sawa kabisa. Na Hilda pia tunafahamu kwamba hapa tulipo ni jambo la kihistoria, na kwa sababu pia Mbwana ni mwanahistoria, angetupitisha kidogo kuhusiana na hapa Palestina ilipo, ilikuwa kuwaje mpaka sasa hivi bado Palestina haieleweki ni taifa ama sio taifa, na ni mijadala ambayo ipo.
Asante sana, good luck. Ni kwamba kama alivyozungumza mzungumzaji wa awali Jawadi, ni kwamba hili lina ukakasi. Kwanza lina ukakasi katika uchambuzi yakinifu wa kimkakati. Kwa mantiki moja tu ni kwamba hili linalofanyika sasa la hizi nchi za Ulaya Magharibi kuitambua Palestina ni kwa lugha nyepesi tunasema ni hila ya kimkakati. Ni hila ya kimkakati kwa sababu gani? Kwa sababu haya mataifa yanayokiita kile kuitambua nchi ya Palestina yanafanya kwa kuikomoa Marekani kwa sababu ya mgogoro unaoendelea Ulaya baina ya nchi za Ulaya na nchi ya Russia, ambapo Marekani imeonekana kuwa upande wa Russia na imezisaliti kwa maana imesaliti ile konsani ya nchi za Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo nchi za Ulaya kwa maana ya Uingereza na Ufaransa wanachokifanya sasa ni kuweza kujiondoa kwenye ile strategic asset ya Marekani ya kuipunguzia Marekani nguvu dhidi ya ushawishi wa Ulaya kwa mgogoro wa Mashariki ya Kati kwa maana ya Israel. Lakini hauna manufaa yoyote kwa upande wa Palestina kwa sababu ili hili lifanikiwe, kama alivyosema Jawadi awali, ni kwamba lazima kuwepo na kuitambua Palestina kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa kwa maana ya kuwa nchi kamili, kwa sababu mpaka sasa ni nchi 150 ambazo zinaitambua Palestina, lakini hilo halijasaidia chochote mpaka sasa. Sasa tukirejea kwenye msingi wa swali lako ni kwamba Uingereza pamoja na kwamba ndio chanzo cha mgogoro wa Palestina, kwa sababu mgogoro huu chanzo chake kabisa ulianza mwaka 1914 kupitia mkataba ulikuwa ukiitwa McMahon Hussein Agreement ambao ulifungwa na aliyekuwa msimamizi wa Uingereza katika nchi ya Misri pamoja na Sharifu wa nchi ya Hijaz ambao sasa ni eneo la Maka, ambao mkataba huu ndio uliandaa maandalizi ya kile kilichofuata baadaye kilichoitwa Sykes-Picot Agreement, mkataba baina ya Ufaransa na Uingereza kugawa eneo la iliyokuwa Ottoman Empire iweze kupatikana eneo la Palestina, na baadaye tukaja kwenye Balfour Declaration kati ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ya Uingereza Arthur Balfour pamoja na kiongozi wa Wayahudi Lord Rothschild, na mwishoni kukafikia kile kilichoitwa Washington Accord mwaka 1921 ambacho kilipelekea kuanzishwa kwa nchi ya Israel mwaka 1948 baada ya azimio la Umoja wa Mataifa mwaka 1947, azimio namba 181, ambao waliazimia kwamba kugawa Palestina iwe sehemu ya nchi mbili, kwa maana nchi ya Wayahudi na nchi ya Waarabu. Lakini jambo la msingi la kuelewa hapa ni kwamba pamoja na yote hayo kufanyika, Wayahudi wenye msimamo mkali wana kitu wanachokiita Rodef kwa lugha ya Kiyahudi. Maana yake ni kwamba Rodef wanaamini kwamba Waarabu wa Kipalestina lengo lao kubwa ni kuwaangamiza Wayahudi. Kwa hiyo kama wanaamini kwamba Waarabu wa Kipalestina lengo lao kubwa ni kuwaangamiza Wayahudi, na hii nadharia ya Rodef ilianza mwaka 1947 baada ya azimio namba 181 la Umoja wa Mataifa ambalo liliazimia kugawa hizi nchi kwa maana ya Waarabu pamoja na Wayahudi, na ushawishi wa nchi za Kiarabu kuwalazimisha Wapalestina wasikubaliane na hilo azimio. Toka pale Wayahudi wamekuwa na msimamo au wamekuwa na nadharia ya kuamini kwamba Waarabu pamoja na kwamba Kuna dhana ya kuanzisha nchi mbili, lakini wanaamini kwamba Waarabu lengo lao kubwa sio kuridhia kwa dhati kabisa kwamba kuwepo kwa taifa la Wayahudi. Waarabu lengo lao ni kuangamiza Wayahudi. Sasa ndio maana chama cha Likud, chama ambacho kinaongozwa na Bibi Benjamin Netanyahu, wana nadharia pia ambao wenyewe wanaamini wanaita dini. Dini maana yake ni kwamba wao ndio wana msimamo au wao ndio wana haki ya kuwalinda Wayahudi wasiangamizwe na Waarabu. Kwa hiyo hiyo haki waliojipa wenyewe wanajiita ni dini rodef, yani ni kulinda dhidi ya Wayahudi wasiangamizwe. Kwa hiyo ndio maana unaona Netanyahu na chama cha Likud wamekuwa ni wakali sana na hawako tayari kabisa kwamba taifa la Palestina lianzishwe, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba kuanzishwa kwa taifa la Palestina ni kuwekwa kwa mikakati ya kuja kulifuta taifa la Israeli.
Sasa wengi wanajiuliza nini ambacho kinafuata baada ya mataifa haya kujitokeza na kusema kwamba wanatambua taifa hili la Palestina. Jaad.
Rudia tena swali lako tafadhali.
Naam, nasema nini ambacho kinafuata ama nini ambacho kitabadilika baada ya mataifa haya kujitokeza na kusema nia yao ya kutambua taifa hili la Palestina?
Kama tulivyozungumza mwanzo, ni safari ndefu bado kwamba Palestina inakaliwa kimabavu na Israeli, na dhamira kuu ya Israeli, licha ya mwenzangu hapo kuzungumza kwamba inaogopa Waarabu ndio watawapindua, lakini kuna dhamira kuu ya Israeli kwamba ile itawale eneo lote la Judea na Samaria, ambayo ndio eneo ambalo wanaamini kwamba wao wamepewa na Mungu na sio kwamba kwa sababu Waarabu wanataka kuwapiga, kwa sababu ukitizama kihistoria toka mwaka 48 walivyopata, kulikuwa kuna mawimbi tofauti ya kuwafukuza kuanzia mwaka 48 ikafata mwaka 51 ikafata mwaka 53, ambao Waarabu wa kula wanaita Nakba, yani ni majanga, ambao hata wale wa Palestina wa Gaza sasa hivi walikuwa hawaishi Gaza, ni wale wa Palestina waliofukuzwa katika Nakba ya pili kutoka Jerusalemu wakakimbilia upande wa Gaza kabla ya kupenya kuingia Sinai, mpaka ukafungwa pale wa Sinai pamoja na Misri ili wasiweze kutoka na wasipoteze ardhi yao. Ndio maana wakajikuta wapo Gaza, lakini walikuwa wafukuzwa kutoka Gaza. Kwa hiyo lengo kuu la Israeli ni kukamata ardhi, ikiwa wakati wa usalama, ikiwa wakati wa amani, ikiwa wakati wa vita. Na ndio maana mpaka sasa hivi Israeli inaamua kuendeleza mauaji ya kiasi kikubwa. Kwa hiyo huo ni upande mmoja. Kwa hiyo upande mwingine wa Marekani ambao ndio mdhamini mkuu wa Israeli kwa sasa hivi, bado hajakubali kumsaidia Mwarabu. Yeye anaamini kwamba chochote kilichofanyika na Israeli ndio halali kwa upande ule, lakini kuna wimbi kubwa ndani ya Marekani ambao tunaona raia wa kawaida wa Marekani ambao walikuwa wanawatetea Waisraeli. Kwa mfano juzi tu hapa mwanaharakati mkubwa ameuliwa kule, Charlie Kirk, yeah, Charlie Kirk ameuliwa.
Charlie Kirk.
Yule Charlie Kirk alimsaidia sana Donald Trump kupata madaraka pale na ana wafuasi zaidi ya milioni 150, lakini akaamua kuanza kubadilika na kuwabadilikia Waisraeli katika suala la Palestina, na ikaonekana kwamba ana wimbi kubwa sasa la kuanza kuwashawishi wa Marekani wa kawaida na wale wazayuni wa Kikristo na wazayuni wa Kiyahudi ndani ya Marekani kuanza kubadilisha upepo wa kuanza Israeli kuanza kubadilikiwa ndani ya Marekani. Matokeo yake tumeyaona na tunajua kama Charlie Kirk ameuliwa ndani ya Marekani. Tunaamini wengi kwamba ameuliwa na mkono ambao unahusiana kwa namna moja na namna nyingine na Israel. Ilimpelekea paka Bibi Netanyahu, waziri mkuu, ajitokeze kusoma barua ya mwaliko kwamba alimwalika kwenda Israel, lakini hakutoa barua kamili ya majibu ya Charlie Kirk. Na tunaona vile vile kwamba Marekani inazima uhuru wa kujieleza wa vyombo vya habari na vingi ambavyo vinazungumza kuhusu, lakini kuna mfumuko mkubwa sana ndani ya Marekani ambao unashinikiza kwamba Marekani sasa isitoe msaada wa moja kwa moja kama kipofu na ianze kuangalia maslahi ya Marekani zaidi kuliko nani. Kwa hiyo tuna ncha nyingi ambazo tunaziona kwamba bado kuna safari ndefu, lakini kuna wimbi la mabadiliko ambalo wimbi hilo la mabadiliko, mwenzangu amezungumza kwamba nchi za Ulaya kwamba zina hadaa. Ni kweli zina hadaa, lakini kwa kiasi kikubwa zinasukumwa na wimbi la ndani la wananchi kukataa kuangalia kwamba nchi zao zina sapoti au zinasaidia mauaji ya kimbari. Kwa mfano Uingereza imetoa imetambua Palestina, lakini ukiitizama kwamba ndio inatoa msaada mkubwa wa logistic za kivita pale katika bezi yao ya Cyprus ambazo tunaita signal intelligence. Signal intelligence zote za Israeli ambazo zinatumika kwenda kupigia Gaza zinatolewa na bezi ya Kiingereza ambayo iko Cyprus. Kwa hiyo kweli kuna hadaa, lakini wakati huo huo kuna msukumo mkubwa wa mabadiliko ya wananchi pamoja na wabunge na viongozi wa ndani kusema sasa inatosha, mauaji ya kimbari yanatosha na nchi ianze kutambuliwa. Lini watapata uhuru? Hakuna mtu ambaye anaweza kujua, kwa sababu bado Israeli inajishamiri kiasi kikubwa na itaendelea. Na mwisho kwa kipande hichi tunaona wazi kwamba Israeli sasa hivi inapigana na Hamas nchini upande wa Gaza, lakini hakuna vita upande wa West Bank, lakini tayari imeshachukua zaidi ya robo ya nchi ya Palestina kwa upande wa West Bank. Kwa hiyo hiyo ni dhamira pekee ambayo tunaona kwamba Israeli imedhamiria kuchukua ardhi ikiwa kwa hali yoyote vile.
Sawa sawa kabisa. Tunafahamu kwamba ili kama ulivyosema hapo awali Jaad, kwamba kutangaza kwamba unaitambua Palestina kama taifa bado haitoshi, kwa sababu Palestina ili iwe taifa lazima iwe na maeneo yake, iwe na uhuru wa kuamua kuhusu maeneo yake. Eneo la Jerusalem Mashariki na eneo la Ukingo wa Magharibi ni miongoni mwa maeneo makubwa ya Palestina ambayo yanakaliwa kimabavu na Israel, na ikiwa pengine kutakuwa na azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu kuyatwaa maeneo hayo na kuyakabidhi kwa Palestina, ikiwa dunia nzima kwa kauli moja itaazimia kwamba Palestina ni taifa huru, maanake itabidi sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liingilie kati na kwenda kuyachukua maeneo hayo, kwa sababu Israeli haionekani kwa hali tu ya kawaida kuwa tayari kuyaachilia hayo maeneo na kuyaacha mikononi mwa Palestina. Unaliona hilo likitokea?
Ni ngumu kutokea, lakini mfano wake umeshawahi kutokezea, kwa sababu katika vita vya 73 baina ya Misri na Israel, Israeli ilikalia sehemu ya jangwa la Sinai na ilikuwa haitaki kutoa, na baada ya vita kwamba Misri ilivyoanza kuelekea kuwa inaingia katika vita vya 73 inaanza kuishinda Israel, Marekani ikaingilia kuweka mule mkataba wa Camp David, na katika mkataba wa Camp David kilichotokezea pale kwamba Marekani ilimlazimisha Israeli aondoke katika jangwa la Sinai, na ndio jangwa la Sinai sasa hivi ndio mpaka wa Misri pamoja na Gaza pamoja na upande mwingine wa Israeli. Kwa hiyo tuliona kwamba Israeli akilazimishwa na mataifa, kwa mfano Marekani, anasalimu amri, anakaa pembeni. Kwa hiyo itapofika wakati huo ambao tunazungumza sasa ni kama hadithi kwamba haieleweki ni lini, lakini ikitokezea kwamba Marekani ataweka shinikizo la Israeli awachilie Jerusalem ya Mashariki, awachilie ukanda wa Magharibi, West Bank, atawachilia, lakini sio kazi rahisi. Tuwe wa kweli na tuwe wahalisia.
Na ulizungumzia hapo kuhusiana na shinikizo, ikiwa kutakuwa na shinikizo la ndani la wa Marekani kuisukuma serikali yao kuilazimisha Israeli kufanya hivyo, je, serikali inaweza kusalimu amri na kuwasikiliza raia? Tutakuja kuona hapo baadaye, utatupa majibu kuhusiana na hilo. Ni mkumbushe tu mtazamaji wetu tunaangalia mchakato wa kuifanya Palestina kuwa huru na kutengeneza suluhisho la dola mbili ama two state solution, ambao ni mjadala unaendelea hivi sasa katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tutarejea kuendelea muda mfupi ujao.
Matangazo yetu na tunaangazia kuhusiana na hali inayoendelea hivi sasa ya mataifa mbalimbali kujitokeza na kuitambua rasmi Palestina kama taifa, na imekuwa ni mjadala ambao unaendelea katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika mkutano wake ambao unaendelea huko New York nchini Marekani. Licha ya kwamba Mbwana, nimeona kwenye vile viti kunakuwa na sehemu wanakaa Palestina na nchi mbalimbali. Sehemu ya Israeli sijaona watu pale wamekaa pale kushiriki mkutano wenyewe. Itakuwaje katika maamuzi yatakayotolewa bila wao wenyewe kuwepo?
Kwanza Israeli wameshatoa msimamo. Waziri mkuu wa Israeli ameshatoa msimamo, tena msimamo mkali sana, kwamba hataunga mkono juhudi na jitihada zozote zitakazofanyika za kulitambua taifa la Palestina. Kwa hiyo hili linawekwa au linaweka ukwamo na kizingiti cha kufikia mwafaka au kufikia mafanikio ya hichi kinachoelezwa kwa sasa. Na kama mwenzangu alivyosema awali, hii sio mara ya kwanza. Hakuna katika historia kipindi pekee ambacho kinakumbukwa na kinatazamwa kama kingekuwa ni kipindi ambacho kingemaliza huu mgogoro kabisa ni mwaka 1995 wakati wa mkataba wa Oslo 2 uliofanyika Taba, Egypt, kwa maana ya Misri, kipindi cha wakati wa Waziri Mkuu Yitzhak Rabin na alikuwa kiongozi wa PLO Yasser Arafat. Lakini ndio kipindi ambacho Yitzhak Rabin aliuawa kwa jambo la kushangaza kwa mauaji ambayo yamekuja kutokuwa na jawabu sahihi. Lakini kama tunakumbuka mwaka 2000 ripoti zilizovuja za WikiLeaks mmoja zinataja kwamba chanzo cha kifo cha Rabin kinahusishwa moja kwa moja na Mossad, shirika la kijasusi la nje la Egypt la Israel, lakini pia na mpango ulichakatwa na shirika la ndani la Israel ambalo ndio liliweka mipango na kuratibu mauaji ya waziri mkuu wakati huo Yitzhak Rabin. Lakini pia kuna uhusika moja kwa moja na Marekani. Lakini mwenzangu pia ameeleza kwamba ili tufikie mwafaka ni lazima kuwepo na dhamira ya dhati. Dhamira ya dhati hauwezi nchi mfano kama nchi kama Uingereza, nchi ambayo ndio imekuwa chanzo cha haya, sababu Uingereza ndio alikuwa mtawa mkoloni wakati wa kitawala eneo la Palestina. Mwingereza ndio alitoa hisani ya kuwapa Wayahudi eneo lile kupitia mkataba wa Balfour. Uingereza ndio alipanga mikakati ya kuanzisha kwa taifa la Wayahudi eneo la Palestina kupitia mkataba wa Sykes-Picot Agreement mwaka 1916. Huyu kuitambua nchi ya Palestina wakati yeye ndio anayeongoza kutoa hiyo inaitwa spatial intelligence. Mwenzangu ameeleza pale hiyo intelligence ya kutoa taarifa kwa njia ya satellite, kusaidia namna ya makombora yaruke kwa target ambayo inafanya kwenye eneo la Cyprus, ni nchi ambayo ya Uingereza. Lakini Marekani ndio anaitambua nchi ya Israel kama ni strategic asset, nchi muhimu kimkakati, kwanza ili kudhibiti rasilimali ya mafuta ya Mashariki ya Kati, lakini pili kudhibiti ushawishi wa siasa ya Marekani Mashariki ya Kati, ile geopolitics ya Uingereza ya Marekani katika nchi ya Mashariki ya Kati. Hizi nchi kwa 70% ndio zinaisupport Israel kisilaha, kiintelijensia, kifedha na kiushawishi. Hizi nchi hazijaondoa huo ushawishi wao. Kwa hiyo nchi kama Uingereza na Ufaransa kuitambua Palestina kwenye makaratasi haina maana sana, japo kidiplomasia tunaona kwamba ni mwanzo wa njia ya kufikia malengo, lakini kimkakati bado ni nyuma sana. Lakini jambo la pili, haya yote hayawezi kufikiwa bila Marekani kuamua, sababu Marekani kama tunavyojua, maazimio yatakayofikiwa sasa yanaenda kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Marekani ana kura ya veto na yeye ameshaweka wazi kwamba haungi mkono hilo swala. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mchakato huu hautofikia hatua nzuri ambayo tunaitegemea huko mbele.
Naam. Sasa tujikumbushe kabla sijarejea kwake Jaad kuhusu swali ambalo nilimuuliza hapo awali, tujikumbushe kidogo mpaka kufikia katikati ya mwaka huu namna ambavyo dunia inaonekana kuhusu kuitambua Palestina ama msimamo wake kuhusu kuitambua Palestina, na tutaangalia pia kupitia ramani hii ambayo inaonyesha sehemu ya dunia ambayo tayari imeshaitambua Palestina na sehemu ya dunia ambayo Bado haijaitambua Palestina na mpaka kufikia Agasti 20 tumeona zaidi ya asilimia 85 ya dunia, ya sehemu ya dunia tayari imeshaitambua Palestina, na kama unavyoona hapo katika hizo sehemu ambazo zina rangi nyekundu ni sehemu ambazo zimeshaitambua Palestina kama taifa, lakini pia nchi ambazo hazijaitambua Palestina ni hizo zenye rangi nyeusi, na hizo zenye rangi kijani ni ambazo pia ziko kwenye mchakato wa kuitambua Palestina.
Ni nyeusi na za kijani kutambua.
Ukiangalia eneo kubwa la Afrika, eneo kubwa la Amerika Kusini, eneo kubwa la Asia na sehemu pia ya eneo la Ulaya kwa ukubwa limeitambua Palestina. Shida kubwa inaonekana iko huko Amerika ya Kaskazini ambako kuna Marekani na wenzake. Canada naye pia anaungana na wenzake kuitambua Palestina kama taifa. Kwa hiyo inakuelekea sasa tunaona sasa Marekani anaweza akabaki labda na wenzake wachache hivi.
Na hapa
Marekani hata kwa mfano ukicheki hiyo ramani, ukitazama ramani hiyo, ukifanya uchambuzi linganifu ni kwamba pamoja na hizi nchi zote kuwa zinatambua, mfano Umoja wa Mataifa una wanachama karibu 194.
Ndio.
Ukirejea mfano tu nikupe mfano linganifu, nchi 187 zinaitambua, hazitambui Taiwan. Lakini Taiwan imekuwa bado ni swali lenye mgogoro mkubwa kwenye mgogoro wa bahari ya China na pamoja na China ya mainland.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba Marekani anaiunga mkono Taiwan. Nitoa mfano mdogo tu. Ukirejea kwenye hili ni kwamba utambuaji wa hizi nchi kuitambua Palestina hauwezi kuwa na nguvu kama Marekani hajaweka ushawishi wa kutosha. Tumeona kwamba swala la Wamarekani kutaka serikali yao iunge mkono Palestina limekuwa ni swala ambalo pia lilitokea mwaka 1995 wakati wa mkataba wa Oslo 2, na Marekani alilibeba hili kuanzia 93 kwenye mkataba wa Oslo 1, mkataba ambao ulifungwa Washington, lakini bado sera za Marekani dhidi ya Israel ni tofauti na sera ambazo Marekani au dunia inazieleza kwenye macho ya kidiplomasia au zinaelezwa kwenye kamera, kwa sababu Israel ni eneo la kimkakati na muhimu zaidi katika maslahi ya Marekani kwenye nchi za Mashariki ya Kati. Marekani kufanya maamuzi ya kuunga mkono Palestina maana yake ni kukubali kuwasaliti wa Israeli au kusaliti maslahi ya Marekani dhidi ya Israel kwenye Mashariki ya Kati.
Yeah.
Mashariki ya Kati ni eneo muhimu mno kimkakati kimarekani. Mimi najaribu kuzungumza kwa jicho la kimkakati kwamba Marekani inavyotazama Mashariki ya Kati ni eneo ambalo ni muhimu sana. Kwa nini? Kwanza ni eneo ambalo linatoa karibia asilimia 40 ya mafuta ghafi yote ya nishati duniani. Lakini pili ni eneo muhimu kwake kimkakati kwa ajili ya kulinda usalama wa geopolitics ya Marekani, kwa sababu ukiangalia ana adui ambayo ni Iran, ukiangalia ni eneo ambalo limepakana na nchi ambayo ni hasama kwake kwa maana ya nchi za Russia. Lakini ukiangalia ni eneo Mashariki ya Kati ni eneo la kwenda Pakistan, ni eneo la kwenda mashariki ya mbali la kimkakati. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa namna yoyote Marekani bado anaitazama kwa jicho kubwa sana la kimkakati. Kwa hiyo kuruhusu kuunga mkono Palestina kwa maana ya kuunga mkono kwa dhati kwa kuanzishwa kwa taifa la Palestina kwa maana ile ya ile halisia, kwa sababu hata ukiangalia mkataba wa Oslo 2 ulikuwa ni uanzishwaji wa taifa la Palestina kwa mchakato kwamba kwanza tuanze na mamlaka ya Palestina, alafu tuone ndani ya miaka 5 twende kwenye hatua ya kuanzisha taifa la Palestina. Na nchi ya Uingereza ili ifikie hatua ya tuone kwamba sasa ina dhati kabisa, ni lazima isimamishe kwanza hatua inazofanya sasa, kwanza kama hiyo spatial intelligence iache kuisupport, lakini pia isimamishe mahusiano ya kuisaidia silaha, fedha. Kwa mfano shirika la kijasusi la intelijensia la Israel inaitwa Unit 200, inaitwa Unit 8200. Ni shirika ambalo kwa asilimia kubwa linapata teknolojia kutoka Uingereza na Marekani. Na ndio shirika la kijasusi linalofanya vizuri zaidi wa kuchakata taarifa za kijasusi Mashariki ya Kati. Sasa tunawezaje kufanikisha taifa kuundwa kwa taifa la Palestina wakati mataifa makubwa hayo mawili Uingereza na Marekani Ndiyo yanayochakata kuisaidia Israeli kuangamiza Waarabu, kwa maana ya kuangamiza Palestina. Kwa hiyo mimi nadhani juhudi za kwanza kwa mtazamo wangu, as a matter of fact, kwa mtazamo wangu ni kwamba kwanza nchi za Uingereza na Marekani kwanza zionyeshe mfano kuwa na msimamo wa uhalisia na msimamo wa kweli wa kuacha kuisaidia Israel kuipatia silaha, intelijensia, mikakati ya kijasusi kupambana na Waarabu kwa maana ya Palestina.
Sawa sawa kabisa. Na nilimuuliza pia Jaad kuhusu pressure ambayo inatoka ndani, Hilda.
Na nitaka kuuliza hapo kwa sababu amegusia kwa kiasi kikubwa kuhusu veto, na kati ya mataifa yale yenye ile nguvu ya maveto power, yote mengine yanatambua taifa hili la Palestina isipokuwa tu Marekani pekee. Hii imekuwa ni changamoto kubwa Jaad, na kwa mtazamo wako unadhani ni vikwazo gani ambavyo vinaweza kuvukwa ili hili liweze kutimia ama kutekelezeka?
Turudi tena kwamba tutofautishe baina ya kuwa na kiti katika Umoja wa Mataifa na kutambulika kama ni nchi ndani ya Umoja wa Mataifa. Kutambulika tayari inatambulika na robo tatu ya mataifa ya dunia tayari inatambua Palestina. Kuwa na kiti bado kikwazo ni Marekani tu, kwa sababu unahitaji kura 9 kati ya 15 katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Bado hawajapigiwa kura, na mchakato wa sasa hivi hauelekei kwenda kupigiwa kura kuwa na kiti ndani ya Umoja wa Mataifa. Utapofika wakati ndio watapigiwa kura, wataomba rasmi sasa wapewe kiti, na hapo tutaangalia Marekani atapiga vipi kura, lakini tunategemea kwamba ataweka veto na hatoiruhusu kwa sababu ambazo tumeshazizungumza na tunazozungumza kwa sababu Israeli kama mwenzangu alivyozungumza kwamba ni strategic asset.
Na hapo Jaad, unavyosema kupewa kiti unamaanisha nini? Kwa sababu tunaona hapo pia kwamba katika huu mkutano unaoendelea kuna sehemu imeandikwa Israel, lakini pia kuna sehemu imeandikwa State of Palestine. Yaani kwamba au unamaanisha kiti katika unamaanisha
Cha kudumu,
kiti kama mwanachama sasa hivi anakuwa kama observer, kama mtazamaji.
mwanachama rasmi, observer, mtazamaji.
Oho, maana hata kupiga kura hawezi kupiga kura.
Non-member observer state.
Yeah.
Yes, hawezi kupiga kura, hawezi kushiriki katika maamuzi ya Umoja wa Mataifa. Anakuwa kama amekaa pale kama anatizama mpira tu, anasikilizwa lakini hayazingatiwi maneno yake.
Kumekuwa na mijadala kuhusiana na labda namna veto imekuwa ikifanya maamuzi wakati mwingine hata kwa wachache ama ukiangalia kwa wale ambao wanaangalia zaidi kama demokrasia ni kama yanakuwa hayana haki. Mtazamo kama vile ndani ya veto yenyewe labda wapige ama wazingatie zile kura za watu wa veto wenyewe, kwa sababu kama ukiangalia mataifa manne wenyewe wakiunga mkono ama wakitambua Palestina na taifa moja tu ambalo ni Marekani ndio ambalo haijatambua.
Huu ni mfumo ambao tayari toka baada ya vita kuu vya pili vya dunia, toka tulivyokuwa tuna League of Nations alafu ikaja ikawa United Nation. Wale waanzilishi wa United Nation, Umoja wa Mataifa wa baada ya vita kuu vya dunia walikuwa watano: Urusi, Ufaransa, Mwingereza, Marekani, alafu baadaye akaja akaingia China. Sasa hawa wamejiwekewa nguvu za veto ambazo zinaweza zikawekea veto maamuzi mengine yoyote bila ya kuzingatia umuhimu wa namna nyingine yoyote. Tayari wanawekeana veto kwa namna nyingi. Marekani anaweka veto ili Palestina asipate nchi, lakini Mchina anaweka veto ili Taiwan isipate uhuru wake. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna
Kwa kila mmoja ananufaika na hiyo nguvu ya veto.
Wale mataifa yenye veto yananufaika, lakini mataifa ambayo hayana veto ndo yanakuja sasa kuumia. Lakini wakati huo huo tunaangalia kwamba ili zile nchi zibadilike zisipige veto, ndo tunazungumza tena, tunarudi pale ambapo mwenzangu amezungumza kwamba Israeli ni strategic asset, lakini tunaona kwamba Israeli inaanza kuwa strategic liability sasa, ni mzigo wa kistratejia wa Marekani. Kwa sababu kwa nini anaitwa strategic asset? Kwa sababu sio kwamba anawafuta yeye mwenyewe pale, lakini anamwakilisha Marekani ili kucontrol nchi za Kiarabu. Lakini zile nchi za Kiarabu na zenyewe zina mwamsho sasa hivi Ambazo Marekani ikataka pale iingie mkataba wa Abraham Accord baina ya nchi za Kiarabu na Israeli. UAE tayari, Morocco tayari wameshaingia na mkataba huo. Sasa lengo kuu sasa hivi ni kwenda kusaini mkataba na Israeli na Saudi Arabia katika ule mkataba wa Abraham. Nini Waarabu wanazungumza sasa? Kwamba ikiwa Palestina haitotolewa kwa kupata uhuru, Saudi Arabia anazungumza kwamba kamwe hawatoweza kusaini ule mkataba wa Abraham Accord. Kwa hiyo tayari hapo Marekani inajipiga risasi chini ya mguu wake wenyewe, badala ya kuleta amani na kuwa control zaidi Waarabu, sasa inawaengua zaidi Waarabu. Kwa hiyo tumeona kwamba kiburi cha Israeli imempiga Qatar juzi, ambao Qatar ndio alikuwa ni msuluhishi wa masuala mengi na mwakilishi wa mlango wa nyuma wa Israeli katika kuweka masuala yawe poa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Israeli kiburi chake kinaonyesha sasa kinaenda kuwa ni strategic liability ya Marekani, na hiyo imeonyeshwa kwamba ndani ya Marekani wenyewe kuna jumuiya inayoitwa AIPAC ambayo ni jumuiya ya Waisraeli ambayo kazi yake kubwa ni kufanya lobby ya kuhakikisha kwamba wanasiasa wote wa Marekani wanatii amri na kusapoti Israeli. Tunaona mwamko na mwamsho mpya kwamba wanasiasa wanaanza kukaa pembeni na AIPAC, lakini zaidi ya asilimia 80 ya maseneta wa Marekani inasemekana kwamba wapo katika payroll, katika pesa, wanalipwa pesa na AIPAC. Kwa hiyo bado wanasalimu amri na kwa Israeli. Kwa namna moja au nyingine, kweli kuna msukumo, kuna shinikizo, lakini tusidharau huu shinikizo kwa sababu huu uamsho haukuwahi kutokea katika miaka 50. Israeli haijawahi kupingwa waziwazi ndani ya nchi za magharibi na wananchi wa magharibi kama inavyopingwa sasa hivi. Kwa hiyo imejiweka katika hali ngumu, na Marekani ikiwa itaendelea na wimbi hili, tunaweza kwa kibahati tukaona kwamba Marekani inaanza kubadilisha sera zake na kusema kwamba Israeli ni mzigo na sio strategic asset upande mwingine.
Naam, nakushukuru sana Jaad kwa uchambuzi ambao umetupatia. Tusubiri tuone mambo yatakavyokwenda kwa sababu mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea, ama unaita UN General Assembly, unaendelea huko New York na wataendelea kujadili. Tutaona maazimio ambayo yatatolewa, sio?
Lakini Goodluck, ni kuongezea kitu kimoja katika huu msukumo, tumeona kwamba Spain anasema kwamba katika kombe la dunia hatocheza kombe la dunia ikiwa Israeli atakuwa ataingizwa katika kombe la dunia mwaka huu. Kwa hiyo tunaona shinikizo, sio shinikizo la kiini macho tu peke yake, kwamba Spain, nchi ambayo imeshachukua kombe la dunia mara nyingi, na inasema wazi kwamba safari hii Israeli akiingia itaweka mgomo na itakaa pembeni. Kwa hiyo sio shinikizo dogo.
Shukran sana Jaad, tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa, maanake tumeona watu wamekuwa serious kweli kweli sasa hivi wanaweka pressure kubwa. Sasa pressure inabaki kwa Marekani na Israeli. Je, wataendelea kushikilia bomba ama watakubali tu yaishe? Subiri tuone. Nakushukuru sana pia Mbwana Alyamtu. Na kwa kuongezea tu hapo mtazamaji wetu ni kwamba Umoja wa Mataifa una nchi ama mataifa rasmi yanayotambulika 193 ambayo yakiingia kwenye mkutano Hilda, kama unaendelea sasa hivi wanaweza kujadili na kupiga kura na kufanya maamuzi kuhusu mambo yanayoendelea, isipokuwa mataifa mawili ya nyongeza ambayo sasa yapo ila yanashiriki kama waangaliaji, kama observer, ikiwemo Palestina ambayo sababu ndo hizi zinazotajwa kwamba bado haijawa na mamlaka yake kamili, lakini pia nyingine ni Vatican. Vatican yeye sababu zinajulikana. Yeye anakuwa observer kwa sababu yeye hatakiwi kuwa na upande, anatakiwa tuangalie kwa ujumla mambo yanavyokwenda na kuwa tu anatoa ushauri, lakini pia naye anashiriki kwenye mijadala ambayo inaendelea. Kwa hiyo Vatican au the Holy See pamoja na Palestina ndio mataifa mawili ambayo yanashiriki katika mikutano hii kama waangaliaji ama observers, lakini wengine wanaweza kupiga kura na kufanya maamuzi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini pressure kubwa iliyoko hivi sasa ni kuona kama Palestina na yenyewe sasa inaweza kawa inatambulika kama taifa na kuwa na kiti ndani ya Umoja wa Mataifa, kiti cha kufanya maamuzi. Tunakamilisha hivyo, na tulikuwa hapa na Abdulaziz Jaad akiwa London, hapa Dar es Salaam Tumekuwa na Mbwana.